Tumewaiteni kuwatangazia kwamba tumepata ongezeko la mtaji wa biashara la kiasi cha bilioni 22 na laki, na milioni 900 la Tanzania kutoka kwa wamiliki wetu au wanahisa wetu. Maamuzi yalifikiwa juzi kwenye kikao chetu cha wakurugenzi wa bodi kilichofanyika nchini Hispania, Madrid. Na niseme tu kwamba ni hatua kubwa sana kwetu kama Bank of Africa, na tunajivunia kwa sababu hili ni linaashiria imani ambayo wawekezaji wetu au wanahisa wetu wanayo kwenye nchi ya Tanzania na biashara ya Tanzania, na ni kwamba itatuwezesha sana kama Bank of Africa Tanzania kuweza kutekeleza mikakati yetu ambayo tulikuwa tumeipanga ndani ya mwaka huu na mwaka unaokuja na mwaka wa 2021, ambayo sana sana itazingatia uwekezaji mkubwa sana kwa upande wa mifumo ya kidijitali ambayo tumeandika hapa. Tunataka kurahisisha utoaji wa huduma kwa wateja wetu, wateja wa aina yote. Bank of Africa inahudumia wateja wa ambao tunaita retail, wale wa moja mmoja, wadogo. Kuna wale pia wakati ambao ni SME, medium enterprises, na pia wakubwa ambao ni corporate customers. Wote wale tunataka kurahisishia mifumo ya ufikiaji wa huduma za Bank of Africa, na uwekezaji wa kidijitali unagharimu fedha nyingi sana. Kwa hiyo huu mtaji ulioongezewa utatuwezesha sisi kama benki kuweza kufikia malengo yetu na vile vile pia kuweza kuhudumia wateja kwa aina ya kutoa mikopo, kwa kuboresha biashara zao, na pia utekelezaji wa uwekezaji wa viwanda, makampuni. Kwa hiyo ni nafuu kubwa sana kwetu, na tunawashukuru wakurugenzi wa bodi na wawekezaji wetu kwa imani hii waliotuonyesha. Kwa hiyo ni taarifa ambazo tunataka umma wazifahamu kwamba Bank of Africa ipo, tumeongeza nguvu na tumeongeza uwezo wa kuweza kuendelea kuwahudumia kwa ubora zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.